Karibu Tuzo Online.
Naona hapa sasa kuna kikao kati ya kocha msaidizi Juma Ramadhani Mgunda pamoja na kocha Roberto Oliveira. Ni kama vile wanajadili jambo kuelekea katika mchezo huo wa kesho. Naona Juma Ramadhani Mgunda anaongea kwa hisia pamoja na Robertihno, kama vile wanajadili kwamba bwana, kesho tunaenda kucheza mchezo wetu na huu mchezo utakaotupa mwanga. Kama tukipoteza, ina maana tena hatutakuwa na dalili yoyote ya kuweza kusonga mbele, lakini kama tutaweza kushinda, ina maana kwamba tutakuwa katika sehemu nzuri, watakuwa na alama 6 na lazima huu mchezo washinde. Kwa hiyo kama ikitokea Simba kuweza kupoteza katika mchezo wa kesho, nina imani kwamba basi katika safari ya kuelekea katika robo fainali itakuwa imeshaishia hapo. Ni kikao ambacho kitakachoenda kutoa tathmini ya mchezo siku ya kesho. Wanajadili kile ambacho kitakachoenda kutokea ama kile ambacho kitakachoenda kufanyika siku ya kesho. Naona sasa baada ya kumaliza kikao chao, sasa wanaenda kuungana na wenzao kwamba sisi tulichojadili ni hiki na yale ambayo waliokuwa wameyajadili kwamba ni haya. Sasa hapa lakini bado kikao tena kinaendelea baada ya kutoka pale kujadili, naona sasa wameenda kusimama sehemu nyingine na bado wakiwa wanaendelea kujadili kile ambacho wanachojadili wao ni nini labda, lakini namuona kama kocha Robertihno akiwa kama vile anamsikiliza Juma Ramadhani Mgunda kwa umakini zaidi, na kule watu wakiwa wanafanya mazoezi. Naona golikipa, kocha wa magolikipa akiwa na magolikipa wake wanne wale wakiwa sasa wanafanya mazoezi, na huko kocha wa viungo naye pia akiwa anafanya kuwaelekeza wachezaji vile ambavyo wanavyotakiwa kwenda kukifanya. Ukosefu wachezaji ambao waliokosekana hapa namuona ni Okra peke yake, na Okra ukumbuke kwamba ni majeruhi. Hakuna mchezaji mwingine yoyote ambaye aliyekosekana katika kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi. Huku kikao cha kocha Ramadhani Mgunda pamoja na kocha Robertihno bado kikiwa kinaendelea, wanajadili kwa namna moja ama nyingine nini ambacho wanakijadili pale. Sasa ameshaongezeka kocha mwingine, kocha msaidizi ambaye wakiwa wanajadili pale. Ni kikosi cha watu watatu wakiwa wanajadili kile ambacho wao wanakiona kwamba ni sahihi kukijadili. Lengo ni kwenda kuiangamiza kesho mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Wameongezeka watu watatu sasa pale wanajadili kile ambacho kitakachoenda kutoa taswira kwamba kesho wanahitaji alama 3 muhimu. Endapo ikitokea kinyume na hapo, basi Simba wao watakuwa wamesha kosa nafasi ya kucheza katika hatua ya robo fainali. Kocha msaidizi na kocha Robertihno wakiwa wameweka kikao cha muda mfupi na ametoa amri kwamba ipigwe filimbi, kwa maana kwamba huu ni muda rasmi sasa wa kuweza kufanya mazoezi na kuweza kufanya kile ambacho kilichoweza kuwafanya kufika hapa. Hiki ni kikao ambacho ni kikao kizito kweli kweli baada ya kuwepo katika michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Namuona kocha wa viungo, fitness coach, namuona kocha msaidizi Juma Ramadhani Mgunda pamoja na kocha mkuu wa kikosi hiko Robertihno Oliveira. Hapo sasa ameshawaita wachezaji wake na kuweza kujiandaa kuanza seti ya kwanza katika mazoezi haya. Kumbuke kwamba sasa hapo wanaweza kuweka duara kwa lengo la kuanza kufanya maombi kwa kila mmoja mwenye imani yake aweze kuomba kile ambacho anachokihitaji, ama afya ama mazoezi tu yaende salama. Na una baadhi ya wachezaji wote wakiwa wameshawasili hapo sasa, wakiwa wanasubiri maelekezo ya kocha Robertihno, nini ambacho anachotaka kueleza, nini ambacho yeye anachohitaji kwenda kukifanya katika mazoezi haya ya mchezo ambao kesho utakaoingia dimbani kucheza na Vipers. Kocha Robertihno yupo katikati sasa pale akiwa anaelekeza vile ambavyo yeye anavyotaka kwamba mimi nataka iwe hivi, nataka ufanye hivi, nataka uende hivi, nataka ufanye hivi. Hayo ni maelezo ya kocha Robertihno Oliveira. Namuona Saido Ntibazonkiza, namuona Chama, namuona Mzamiru Yassin, namuona Moses Phiri, namuona Henock Inonga Baka, namuona goalkeeper number 1 Air Tanzania, namuona Aishi Salum Manula, namuona Erasto Edward Nyoni pamoja na Shomari Kapombe wakiwa wameweka mstari. Namuona kwa mbali kabisa kule, namuona Mkude na yupo hapa akiwa amewasili pamoja na Saido Ntibazonkiza, namuona Pape Ousmane Sakho, namuona baadhi ya nyota ambao waliokuwepo.
Hapa namuona captain namba 2 Mohamed Hussein Boko, Kennedy Juma, Dennis, namuona pamoja na wachezaji Peter Banda, namuona Beno David Kakolanya, namuona, lakini baadhi ya wachezaji wengine hapa hawaonekani. Okrah pia inasemekana kwamba bado yupo kwenye majeraha ambayo yanayomsumbua. Hapo namuona kocha ROBERTIHNO sasa akiwa anawaelekeza wachezaji wake kile ambacho yeye anachohitaji kesho kwenda kukifanya, na wanafanya dua baada ya kocha ROBERTIHNO kuambia kile ambacho yeye anachohitaji kwenda kukifanya. Naona kila mchezaji anafanya maombi kulingana na imani yake ya dini vile ambavyo inavyomwambia. Naona sasa dua limeshamalizika, sasa wanaingia katika seti ya kwanza. Nikukumbushe tu kocha ROBERTIHNO Oliveira yeye alishawahi kukifundisha kikosi cha Vipers msimu iliyopita, na yeye ndiye aliyeweza kuwafanya Vipers kupita au kufika katika hatua hii ya makundi, kwamba Vipers ndio mara yao ya kwanza kushiriki katika michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Namuona kocha ROBERTIHNO akiwa na Shomari Kapombe akiwa anamueleza jambo nini ambacho anachomwambia pale, vile ambavyo yeye anavyohitaji kwamba akifanye. Naona kama kuna kikao cha muda mrefu pale akiwa anazungumza na beki namba 2 Shomari Kapombe wakiwa wanafanya mazungumzo pale kwa namna moja ama nyingine, kumweleza vile ambavyo yeye anavyohitaji kwenda kukifanya. Naona sasa ameshamalizana na Shomari Kapombe, anazungumza na kocha wake msaidizi ambaye huyu ni kocha na msaidizi namba 3 ambaye wakuwa wanazungumza. Namuona kocha Ramadhani Mgunda akiwa ameshika kiuno, anawaangalia wachezaji wake pale wakiwa wanafanya mazoezi na kocha ROBERTIHNO wakiwa wanajadili pale nini ambacho wanachotakiwa kwenda kukifanya. Hii ni seti ya kwanza ambayo seti hii hapa kuna makundi matatu, na huko kocha wa viungo naye pia akiwa anafanya kuwaelekeza wachezaji vile ambavyo wanavyotakiwa kwenda kukifanya. Ukosefu wachezaji ambao waliokosekana hapa naona ni Okrah peke yake, na Okrah ukumbuke kwamba ni majeruhi. Hakuna mchezaji mwingine yoyote ambaye aliyekosekana katika kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi. Huku kikao cha kocha Ramadhani Mgunda pamoja na kocha ROBERTIHNO bado kikiwa kinaendelea, wanajadili kwa namna moja ama nyingine nini ambacho wanakijadili pale. Sasa ameshaongezeka kocha mwingine, kocha msaidizi ambaye wakiwa wanajadili pale. Ni kikosi cha watu watatu wakiwa wanajadili kile ambacho wao wanakiona kwamba ni sahihi kukijadili. Lengo ni kwenda kuiangamiza kesho mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Wameongezeka watu watatu sasa pale, wanajadili kile ambacho kitakachoenda kutoa taswira kwamba kesho wanahitaji alama tatu muhimu. Endapo ikitokea kinyume na hapo, basi Simba wao watakuwa wamesha kosa nafasi ya kucheza katika hatua ya robo fainali.